Kwa majina kamili ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mumeleta hapa mada ati Ruto amefanya nini? Kitu ya kwanza, huyu William Ruto ni mtu mzuri sana sana. Kitu ya kwanza amefanya,
Order. Dati, kuna issue. Kuwe na order hiyo side tafadhali.
nimesema William Ruto ni mzuri sana. Kitu ya kwanza na one development amefanya ni kuchukua watoto akawatupa pale Kware. Amefanya maendeleo, hiyo sio maendeleo? Sioni maendeleo. Maendeleo ya pili, akaambia polisi waue watoto kule town, sio pia ni maendeleo? Wacha niwaambie hao watu wa tutam wanatupigia kelele hapa, nenda mwambie huyo mkubwa yenyu, huyo muungwana.
Order, order kidogo. Madam. Excuse me, madam. Are you recording? Why? Si nilikukataza mwanzo. Wewe sio mtu wa media. Tutaheshimiana. Last time.
Mama amekuja ametoka wapi na hii kelele yote?
Niendelee, bado wanagombana huko. Aya, naendelea. Maendeleo ingine ule muungwana amefanya, alienda kule Bungoma akadanganya watu wa Bungoma ati amewatengenezea ati kampuni ya kushaga miwa. Hiyo pia si kudanganya watu, pia ni maendeleo. Mimi nataka kuambia watu wa tuta, yule muungwana yenyu hana network. Ule ni mtu ovyo sana. Kwanza mtu bure hapa Kenya ni huyo muungwana ako State House. Nyinyi mnajua kule huyo muungwana siku hizi yeye kitu ya kwanza anaweza fanya. Mnaona siku hizi koti imtoshi. Kitambo koti ilikuwa inamtosha, siku hizi koti inamvaa. Nenda mumwambie kama ule mtu wa kupika State House ajui kupika, aniite mimi nimupikie. Alafu aende asalimie Mungu. Mimi nikimpikia anasalimia Mungu direct. Kusalimia Mungu pia sio mbaya, ama namna gani? Si pia alisema ati sisi tuchague maneno matatu. Wewe William, kuna watu hawajui kukupikia huko State House. Niite mimi nikupikia alafu usalimie Yesu Kristo. Mimi kusalimia Yesu hata unaweza omba na umemsalimia. Sasa mi nataka kuambia Wakenya hivi.
Order, chukua hii swali haraka haraka.
Ah,
Usikuwe ni swali tatanishi.
Sitatanishi.
Very good.
Na nataka kuminform. Mr. Speaker, I will wish to inform member on the floor. Ile mada tulikuwa tunaongelea ilikuwa Ruto amefanya nini, na kama Ruto hajafanya kitu, it was also an option that you tell us huyo mtu ambaye una prefer atafanya nini. Don't tell us the zile disadvantage zile nini za Ruto na utuambie huyo mwenye unaleta, huyo mwenye unataka atafanya nini ambaye Ruto hajafanya. You can't compare somebody with nobody. Compare somebody with somebody.
Okay. Sawa. Sawa. Na ndio maana nimesema eh? Ndio maana nimesema zile vitu rais amefanya, zile vitu rais amefanya ni kuua watu wakitupa Kware. Hiyo ni development. Ama wewe huoni hiyo ni maendeleo, ni achievement? Alafu wewe unakuja kuniambia nikuletee candidate hapa ku opposition, kuko na James Aggrey Orengo, kuko na mtoto wetu sahi Edwin Watenya Sifuna, kuko na mtoto wetu mwingine anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Sasa hapo mbele ndio tunataka kujua nani atakuwa president. Lakini sisi vitu ambao tutafanya ambao rais hawezi fanya, kitu ya kwanza tumesema watoto wenyu wote watasoma free from primary to university. Hiyo ni kitu ya kwanza, hatutaki watoto wateseke. Kitu ya tatu tutafanya, tutaweka healthcare ikuwe free kwenyu nyinyi wote. Unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani. Huyu konimani wako, huyu mkora, huyu mtu akoko anaibia watu, hawezi fanya hiyo. Kitu ingine tutafanya, tumesema wazazi wenyu nyinyi wote mumekuwa maskini, hamna pesa. Kuna kitu Raila Amolo Odinga alileta 6000 Nyinyi wote mtakuwa mnapokea mpesa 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 mpesa. Hey, ama namna gani? Hey, huyo mkora wenyu hawezi fanya hiyo. Kitu ingine tutafanya, wewe kama ni mwanaume, kazi yako itakuwa ni kufanya kazi kwa kita. Hii maneno ingine ya kwenda hospitali sijui mwanamke hana pesa, hakuna hiyo ingine, wachia sisi tutashughulika. Wewe ni kuchapa tu dombolo dombolo dombolo. Hapa tu hapa. Unasikia? Unasikia? Alafu mkae mkijua kuwa James Aggrey Orengo na Fred Okengo Matiang'i, hawa watu muangalie mzuri sana. Mnanisikia? Fred Matiang'i na nani? Na James Ore. Nikikupata unapiga Orengo hapo utakimbia. Orengo ndio party leader wa Linda Mwananchi, hakuna mwingine. Huyo ndio kusema, huyo ndio akisema left tunafuata. Kuna mtu anapinga? Kuna mtu anapinga? Ore ndio Linda Mwananchi na yeye ndio presidential candidate. Kama na mimi nasema hapa ukweli, Orengo ndio party leader na bado yeye ndio presidential candidate kwa Linda Mwananchi. Kama utaki enda ukufe. Nimesema. Alafu mumukumbuke, nikimalizia, mumukumbuke Fred Okengo Matiang'i. Huyo mwanaume ako na akili ya kutosha kuendesha Kenya hii. Huyo mwanaume, na mimi nawaambia, mkimpea nafasi, tuna mtu mwenye tunapeleka kwanza asalimie Yesu Kristo ni William Ruto. Asanteni sana.
Kolomani next.
Asanteni sana. Mimi kama kijana yenyu kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward, mimi ni kijana His Excellency Right Honorable George Natembeya. Na mimi nataka kuambia Didmus Barasa, wewe koma, koma Edwin Watenya Sifuna vile ulikoma matiti ya mama yako. Wachana kabisa na hiyo maneno ya ati wewe kila mkutano ukienda unapewa pesa na serikali uende kuharibu mkutano. Juzi ulipewa pesa na Rais William Ruto uende ati kuharibu matanga ya Jack Wamboka. Ati wakupee nafasi ukuwe wa kwanza wa kuongea ndio uchukue, umepewa pesa utoke na watu. Ationekane Sifuna na Natembeya hawana watu. Wacha tukwambie Didmus my friend, hii siasa unapiga tutakusindikisha nyumbani mapema sana. And 2027 kama utakuwa nyuma ya George Natembeya, wewe utatembea kama gari ingine mbaya sana. Huyu mwanaume anaitwa Sifuna. Huyu Sifuna ni mtoto yetu. Na huyu Sifuna kwanza kanyota kidogo kamemuonekania, na mimi bosi yangu akisema left, mimi nasemanga left. Bosi yangu George Natembeya amesema Sifuna aende hapo mbele, aende hapo mbele. Na mimi naunga mkono 100%. Wewe Sifuna enda hapo mbele, lakini ukifika hapo mbele jua interest ya mtoto Muluya ndiye inatakikana hapo. Usiende hapo useme sasa wewe ni national leader, sasa wewe uanze kufanya interest ya Wakikuyu, uanze kufanya interest ya Wajaluo na utusahau. Ukifika hapo mbele kwa hiyo meza, kitu ya kwanza mkate ya Waluya iko wapi? Yes, mimi sidanganyi, na George Natembeya atakuwa hapo. Mkate ya George Natembeya itakuwa hapo. Sisi hatutakubali mtu yoyote kumtusi Edwin Watenya Sifuna. Huyu Sifuna mlimfukuza ODM, huyu Sifuna mmoja. Huyu Sifuna mmoja. Sifuna akaenda vile mimi nilikuwa namwambia ukweli. Namwambia we mtoto wetu, enda mahali Natembeya yako akupe pass. Bila Natembeya mtoto wetu unapiga biashara ya bure. Akasikia maneno yangu. Juzi nimeona kwa boma ya George Natembeya, Natembeya akamupea pass. Ati Natembeya sasa amesema anacheza defense. Sifuna aende mbele. Mimi Dennis Wanjala hapo kwa hiyo nafasi mimi nitacheza. George Natembeya akicheza defense, mimi nitacheza namba 2. Ndio sasa mpira ikitoka huku inakuja kwangu na mimi napea Fred Matiang'i anafunga. Si yeko sawa?
Hiyo iko sawa, sababu hatuwezi kubali mtoto wenyu ni wenyu, na mimi siko tayari kuona Mluya yoyote ati anapiga Sifuna na anapiga George Natembeya. Hawa wanaume wameng'ang'ana zaidi, na mimi nataka kukataza Didmus Barasa mkutano ya Posta Ground ya tarehe 26. Tuko na taarifa kuwa wewe na Wetangula mnapanga vile mtaharibu mkiwa na Rais William Ruto. Wacha tuwaambie, mnaonanga Waluya tu, mnawaonanga tu. Kutakuwa watu watatoka Kakamega, watatoka Busia, watatoka Vihiga kukuja hapo Posta Ground. Kama mnataka fujo hiyo siku, Didmus kuja, utatoka bila makende. Nakwambia wazi Didmus, kudanganyi. Hiyo siku kuja, kama kuna gun yoyote atapewa pesa na Didmus na Wetangula ati akuja haribu mkutano ya Edwin Watenya Sifuna wakiwa na George Natembeya. Hey, hiyo siku ndio mtajua kweli kuna kwanga na Waluya. Hatutakubali mtoto wetu saa hii George Natembeya kuchezewa. Vile ameamua, ameamua. Na amesema yeye hataki hii story ingine, hata ako tu pale Kakamega, Busia, Vihiga. Sifuna aanze kutafuta Matiang'i, atafute Orengo, atafuta watu wengine, wakikubali kumuunga mkono, mimi ni nani? Siwezi kataa. Lakini mimi nataka kuambia Muluya yoyote, ukijua unapumua, unatoka Kakamega, unatoka Busia, unatoka Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, nyinyi mnajua Natembeya shapeana pasi. Mimi hitaji kuambie tena mahali Natembeya amesema ndio nakanyaga. Akisema ruka unaruka. Amesema Sifuna asonge mbele, wewe ukikataa ni kiboko, tutakutandika mpaka ukubali. Sasa kwanza kuna wasaliti, na tutaenda vile Rigathi Gachagua anafanyanga siasa. Wasaliti wote tutafagia. Fagia Weta, fagia Musalia, fagia Didmus, fagia Barasa wa Kakamega, tunafagia wote. Na tunafagia mpaka Otuoma. Otuoma tutafagia. Musalia Mudavadi tufagie. Barasa tufagie. Barasa wa Kakamega tufagie. Watu wote, wasaliti wote tumeamua. Wasaliti wote tufagili. Western ni kifagio. Natembeya ndiye anakuja na kifagio na chama. Akisema fagia Weta tunafagia. Akisema fagia Didmus tunafagia. Fagia Otuoma fagia. Fagia Barasa fagia. Fagia Weta fagia. Fagia nani huyu women rep wa Bungoma huyu ana mbele wala nyuma huyu tutafagia. Natembeya ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye alishuka kukomboa Waluya. Na si unaona hata Sifuna ameamua kuenda kwa nyumba ya Kingpin. Nyumba ya Kingpin. Akamwambia bwana, bwana najua wewe ndio kusema huku bwana. Na mimi unaona nimetembea hii Kenya yote. Hapa nyumbani ndio sijakuja sababu huku amenipea blessing. Na akafika hapo akapiga magoti. Na Natembeya akamwekelea mkono kama Angel Gabriel. Akamwambia sasa Sifuna, ninakubariki. Enda kule nje. Na akaenda. Sasa amemwambia huku nyumbani wachana naye. Wewe unapinga, wewe ni nani? Na mimi mwenyewe kama Dennis mtoto wa Celestine nitakuwa Kakamega, nitakuwa Trans Nzoia, nitakuwa Bungoma, nikupate. Unakana Natembeya na Sifuna. Wewe utajua mama yako alikuzaa usiku ama mchana hiyo siku. Didmus tayarishe, Bungoma bado hajaanza kukimbia. Utakuwa unaweka hivi mkutano mbio. Unaweka mbio. Unaweka mbio mpaka useme mimi kama Didmus, mimi kama Didmus ninajua George Natembeya ndio mfalme wa Western na Sifuna ndio ako hapo mbele. George Natembeya alisema. Kwisha. Ukisema hivyo hatutakupiga, lakini ukijaribu Upiga hii PR yako na una pesa, unapewa pesa na William, utajua kwa umbwa ni nchi ama namna gani? Si wasaliti wote waende nyumbani, watu wa Sifuna. Mimi pia ni wa Fred Matiang'i, tunatembea pamoja. Na hata Matiang'i amesema anaunga mkono Edwin Watenya Sifuna, wakae pamoja, watengeneze serikali, na hiyo ndio kitu tunataka. Asanteni sana. Mimi naitwa Dennis Wanjala na mimi nimekuja kuambia Wakenya ukweli wa maneno. Sisi kama watu wa opposition tunapenda viongozi wote, lakini mimi ninajua huyu kijana yetu Edwin Watenya Sifuna ni kijana mzuri, ni kijana anajituma, na sisi tunataka kuambia Edwin Watenya Sifuna wakiwa na George Natembeya waendelee kutembea ili wahakikishe kwa ya kwamba kura ya magharibi imekuja kikapu kimoja. Na mimi ninajua 100% president ambaye anakuja kukua ni Fred Okengo Matiang'i. Ni mimi nisidanganye watu, naambia watu ukweli, na watu wajitayarishe kumwelcome Fred Okengo Matiang'i wakiwa na deputy president ambaye watachagua. Lakini pia kwa nini tunasema Fred Matiang'i anafaa kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Huyu ndio kiongozi peke yake ambaye ni mchapakazi. Huyu ndio kiongozi peke yake track record yake inaonekana. Huyu ndio kiongozi peke yake anaweza pigana na corruption. Mi nashangaa watu wanakuja hapa wanasema ati Fred Matiang'i sijui aliiba shamba ya Ruaraka. Nimeona William Ruto anajaribu kuleta propaganda ati oh, Fred Matiang'i shamba ya Ruaraka sijui alikuwa anahusika. Tunataka kuambia Wakenya ukweli. Sang ambaye alikuwa minister, yeye atajwi mahali, na pia alikuwa kwa hiyo saga. Mtu ambaye anasaini pesa ni PS, sio CS. Watu waachane na Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i hakuna siku amekuwa corrupt. Kwa sekta zote ambazo Matiang'i amekuwa, hizo sekta zimekuwa clean without corruption. Mtu ambaye anaweza pigana na corruption, mimi ninaambia Wakenya na tuwekee William Ruto jela ni huyu mwanaume. And we are not searching a politician. And mimi nataka kuambia Wakenya, Wakenya wanapenda mtu ati amesimama kwa platform ati akisema akichekesha watu, ati huyo sasa ndio wanataka. Mimi sihitaji mwanasiasa, nataka mtu ambaye anachapa kazi, mchapa kazi, na ni Fred Okengo Matiang'i. Huyu Matiang'i tukimpea 6 months, mi naambia William Ruto hata kwa mahali pa kutorokea, huyo tutafunga. Wa pili ambaye tutafunga, kuna maministers wanauza madawa ya kulevya hapa kwa hii serikali ya William Ruto, hao pia tutafunga. Wakati Fred Matiang'i alikuwa Minister of Interior, hakuna siku mmesikia mihadarati imeingia Kenya. Hakuna siku Wakenya huko Mombasa wamekuwa wakikufa sababu ya mihadarati. Fred Matiang'i alifunga. Fred Matiang'i akiwa Interior, hakuna siku mmesikia ati Al-Shabaab wamevuka boda wamekuja kuua watu. We are searching a person who is serious with this country. Na Fred Matiang'i amesema kama mtampea nafasi akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, you will remember this man for many years coming. Ni jamaa ambaye hana mbwembwe mingi, lakini ukimpea kazi anapiga. Kuna wanasiasa wengine tunaona wako na mbwembwe mingi, lakini ukiwapea kazi zero. Huyu Ruto tulimpea kazi, unaona vile anajua kuongea, maendeleo yake ni hapa, ako na perepere mingi tu. Mimi naambia Wakenya, na mimi nataka kumwambia hata Kalonzo Musyoka, huyu Kalonzo tunampenda, ni mtoto wetu, lakini wewe muda yako ya kukua rais imeisha. Wewe kuwa nyuma ya Fred Okengo Matiang'i.
Huyu Rigathi Gachagua tunampenda, ni mtoto yetu. Wewe nyinyi mumeongoza sana kuwa nyuma ya Fred Matiang'i. Edwin Watenya Sifuna, wewe tunakuangalilia ukuwe deputy ya Matiang'i hapo, ukuwe hapo deputy ya Matiang'i hapo, uko sawa. Na mimi ninaambia Wakenya leo, enda muandike mahali Sifuna atakuwa deputy wa Fred Okengo Matiang'i. Enda muandike mahali. Leo ndio nimeongea hiyo maneno, mutasema after one year imeisha. We are going to elect a leader who is going to make sure that never again the citizen of this country will be killed by the police officers. We are going to elect a leader who is going to make sure that education in this country is working to everybody. Never again a child will be forced out of school because her parent lacks school fees. We are going to search a leader who is going to make sure that the issues of goonism in our country imeisha. Under the leadership of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, we have never seen goonism. Under the leadership of Mwai Kibaki, we have never seen the leadership of goonism. The leadership of President William Ruto recruiting young people, wakitembea wakiibia watu, wakitembea wakidunga watu visu. That is what the development of President Ruto is doing. Yeye alikuja kwa mamlaka kuharibu watoto wa watu. And I want to tell Murkomen, wewe juzi tumeona pale Thika Road. Thika Road iko na DCI, iko na Pangani Police Station, iko na Muthaiga Police Station, na iko bado kuko na GSU pale also. Inakuwaje watu wanaibiwa kwa barabara mchana na polisi wafanyi kitu, DCI wafanyi kitu, GSU wafanyi kitu? This is a mission of His Excellency President William Ruto and Kipchumba Murkomen to continue using the young people badly. That's why I'm telling my fellow citizen of this country that let's go and elect Fred Okengo Matiang'i to rectify these mistakes. Hii vitu munaona hizi, munaona Fred Matiang'i hajui kusimama kwa podium kutusi mtu. Fred Matiang'i hautai muona akikuja akijipendekeza, lakini Matiang'i ako kwa mission ya kuhakikisha kuwa Kenya iko kwa laini. You know, if you tell Kenyans the truth, wanakuchukia. Na mimi ninawaambia ukweli. When you wanted a leader, a leader who can work, a leader who can stand and say, this corruption I will not condone it. We have it. Mungu amewaletea kiongozi. Huyu kiongozi mnamjua track record yake. Nyinyi mnataka Mungu hawezi toka huko mbinguni akuja awaongoze nyinyi wa Kenya. Mungu analeta kiongozi awaongoze, na kiongozi anaitwa Fred Matiang'i. Mulile, Mungu aliwaletea Ruto awapunish. Sasa Mungu anataka kurectify. Sasa hivi mmerekebika kidogo, sasa wanataka kuwaletea kiongozi mzuri anaitwa Matiang'i. And I have no doubt that 2027, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, these Kenyans, they are going to vote a leader, not a politician. Kenya haihitaji mtu wa kupigapiga pang'ang'a huko nje. Kenya inahitaji kiongozi, na huyu Matiang'i ni mpole, Matiang'i ni mcha Mungu. Kila Saturday anaenda SDA kuomba, Sunday anaenda kuomba, anapiga magoti, anaombea Wakenya. Nyinyi mnataka mtu mwingine mgani? Unajua Fred Matiang'i utamuona akiimba kanisani atolangwa, utaona Fred, utaona Fred akienda hapo kwa kanisa eti anahubiri. Hapana, yeye hawezi fika hiyo kiwango.
Na Fred atabeba Biblia kubwa aonekane yeye ni mtakatifu sana. Hapana, yeye akiingia kwa kanisa anaomba, akimaliza anapewa opportunity, anaambia Wakenya kwa ya kwamba Kenya is going in bad direction and we have to rectify that mistake. So I want to call upon my fellow citizens, the young people like me, our fathers, our mothers, that God has given us a leader, a leader who is ready to make education free from primary to university, a leader who is ready. If you go to Botswana, healthcare is free. And Fred Matiang'i is ready to put healthcare free of charge. Yaani wewe unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda kwako. Because Kenya iko na pesa. But Kenya tunaipatiananga kwa mikora, kwa majambazi ambao hawahitaji wananchi wapate matibabu mazuri. Hata Matiang'i amesema atatengeneza Mama Lucy Mbagathi Hospital ikuwe kama Nairobi Hospital. Hiyo ndio kitu tunataka. So I want to call my fellow Kenyans, muamke 2027 mumupigie kura Fred Okengo Matiang'i. Na mimi kama kijana yenyu, mimi namba yangu ni 07 07 29 78 14. Unaweza nipigia ukanisalimia kidogo 07 07 29 78 14. Lakini Fred Matiang'i ndio jawabu. Fred Matiang'i ndio mwanzo na mwisho. Fred Matiang'i ndiye atatoka atengeneze Kenya hii. Asanteni sana.
Asante. Oh, Yesu Loya, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Oh, ambassador Kenya and abroad. Oh, mada ya kwanza ni mambo ya huyu jamaa mwenye anaitwa Murkomen Kindiki. Mr. Speaker, niliwaambia hawa wa Kenya, saa hii Ruto ameona Kindiki hatoshi mboga. Saa hii unajua Mr. Speaker, oh, aliambia Wanga, wewe ndio utakuwa deputy president. Akaambia Oburu, wewe ndio utakuwa deputy president. Akaambia Mbadi, wewe ndio utakuwa dini president. Ameambia Joho, wewe ndio sasa nakuona na macho yangu yote. Unaona Mr. Speaker? Mr. Speaker, huyu Ruto amedanganya watoto wetu kutoka Luo Nyanza mpaka Coast. Ndio maana sasa ukiangalia Joho, Joho amewachana na yeye. Joho anauza vitu zake huko Amerika. Joho ameenda kuuza sigara huko Amerika, amewachana na yeye kwa sababu jamaa ni muongo. Na Kindiki, wewe ulijua wewe ni mtu wa, sio wewe upigi siasa. Hata ground hakuna mwenye ametoa t-shirt yako ati Kindiki, ati Soprano. Mr. Speaker, Ruto ako kwa shida. Ruto ako kwa shida. Hata huyu jamaa kutoka hapa Narok, huyu kijana wa Ole Ntimama alimwambia wewe ndio sasa nakupenda kabisa. Sasa wanapangia Kindiki atolewe, na mimi najua analeta ule jamaa wa kupiga picha huko Amerika. Western wanajua mwenye sahi anapiga Ruto picha, mnamjua. Asante. Wacha niingie kwa hii mada. Hii mada ya pili, ati tukishinda Ruto hawezi tuwachia hii sword. Ndugu yangu, munasemanga Gen Z, kumbe saa hii maGen Z hayuko hapa Nairobi. MaGen Z ni form 1 to form 4, wanajua kutupa mawe kweli kweli. Hata wewe sio Gen Z. Saa hii wenye watapeleka Ruto mbio na hao watoto wa shule. Mr. Speaker, hata saa hii hakuna pesa kwa shule. Mtoto umepeleka boarding, wewe unatumiwa message ati lipa balance, na mtoto alilala njaa. Pesa itoki kwa serikali, pesa yenye inastahili toke kwa serikali, Oburu na Wanga wanatembea nayo kwa ndege milioni 10. Ati bu bu, ati 1, 2, 3, 2. Mr. Speaker, Wakenya wamechoka, na mimi nataka kuambia walimu, umebeba mkono. Asante Mr. Speaker, mimi naambia walimu sahi, ukiwa hapa na wewe ni mwalimu, angalia vile sahi, usichape mtoto. Toa huyu,
Ona, rudi huko. Rudi huko nyuma.
Toka hapo, toka hapo.
Nywele sauce, chukua bibi yako mpeleke kwa nyumba. Asante. Sasa mimi nasema ya kwamba sisi tumejipanga na Mr. Speaker, mwenye atakuwa president wa hii nchi tunajua, na tumeogopa kusema mapema kwa sababu saa hii majeshi na ama flying squad wanatembea na gari 20. Juzi uliona wakati wa Sabasaba huyu mtoto wetu amepangiwa magari lori 200 karibu na ofisi yake, na saa hii maaskari wameogopa. Saa hii hata akiona mtoto wa shule na baga hapa karibu na parliament wanaweka ile singenge ya kuua nguruwe. Unaona hiyo maneno? Sasa hakuna vile utakuwa president na unaogopa. Wacha niende kwa mada ya mwisho. Wacha nimalizie hii mada hii ya mwisho hii. Nasema ya kwamba mimi nasema ya kwamba sisi kama tumejipanga, na mimi nakuambia mtu anadhani atatoka from nowhere. Mambo ya Ol Kalou, wewe spika, wewe Sangwenya, kaa chini, mimi naongea na wewe unasalamiana. Kaa chini. Mambo ya Ol Kalou, mimi naambia watu wa Ol Kalou, mkipiga kura kwa UDA, nyinyi hamutakuwa kwa manyumba. Hamutakuwa kwa manyumba. Kwa sababu gani? Saa hii matransformer yote inaenda Ol Kalou inawekwa stima ati kwa sababu ya hii mambo ya by election. Saa hii gas, hii mtungi hata yenye haiko haina mali ya kufill hii mtungi hii imetoka tu America direct na inaenda Ol Kalou. Ol Kalou. Ol Kalou. Joey, Joey. Naambia watu wa Ol Kalou. Ndio hiyo. Naambia watu wa Ol Kalou, munaenda kwa by election na nyinyi piga opposite UDA kwa sababu huyu jamaa anawafinya na anawafinya. Na Mr. Speaker, 2027 tunaleta mwanaume. Sasa ni party leader, unamuona Mombasa, anaguruma Mombasa, anasema ya kwamba Kenya zote ni one term. Asanteni sana.
Kuchukua hii kiti ya MCA. Let me tell you, mimi ni wa one term. Ni one term. One term, si banduki, sitingishwi. Mimi ni wa one term. Kwa sababu ya nini? Rigathi Gachagua anatuambia ukweli. Nini kitu hamtaki kusikiza? Gachagua anatuambia ukweli. Ile kitu inaendelea kwa uchumi wetu wa Kenya, Gachagua anatuambia, lakini nyinyi wenyewe hamtaki kusikiza. Mimi ni one term strong. Mnanisikiza? Sema one term. Sema one term. Gachagua to the top. One term. Tony, our president, and we respect you, sir. We respect you, our president. Shida yako ni moja, watu ambao umeweka kwa kitini hawatusikizi, ndio maana unakuchomea. Unajua nini? Mimi ni Gen Z. Unaona? Ruto, I just wish ungekuja kwa ground wa mwenyewe ufuate. Najua slogan ya discipline, sikiza ground na hiyo one term. But I wish Ruto ungetusikiza kama Wakenya, utusikize tunataka nini, but unatuwekea watu wengi, unatuwekea pillars. Ruto anatuwekea pillars, hatuwezi access kwa Ruto direct. Hatuna shida na president, but shida ni moja, mnatuwekea barriers, mnatuwekea barriers. Ndio huyo anapita, mwache apite, mwache apite, lakini one term, one term. Ah, niruhusu niongee. Mko na ubaya na Gachagua, but Gachagua he's not a tribal person. Msikubali siasa itutenganishe sisi kama Wakenya. Msikubali siasa itutenganishe. Sisi wote ni Wakenya. Sisi ni Wakenya. Ah, wait a minute.
30 seconds. 30 seconds.
One term? One term si kwa ubaya, ni ile hatuoni development tunataka kwa community yetu. Sisi kama watu wa Matopeni Spring Valley Ward hatuna hospitali, jua nini?
Yes, tulikubali tukamvotia, lakini hatuna ubaya na the president. Ni akubali kutusikiza kama Gen Z, akubali kutusikiza kama Wakenya. Hatuna ubaya na Mr. President, akubali kutusikiza. Shida anasikiza watu wengi, lakini one term ni one term. Roge, an aspirant MCA Matopeni Spring Valley Ward.
Anaongea bwana, wacha kelele.
Nyamaza buda. Niruhusu wanawake, tuko na opportunity ya kuongea kwa media. Wanawake tumetupishwa mbali, mmetutishia kama wanaume, lakini leo tunasema enough is enough. Mada
Sawa, oda oda. Kidogo. Nini?
Mimi, my name is Judy Njoroge, an aspirant MCA Matopeni Spring Valley Ward, a leader, a young leader who is driven by integrity, service, and a purpose and a passion to
Angalia kamera.
What? Tulia, tulia.
Mtulie jamani, mtulie, mtulie. Mimi nasimama na one term. I'm a proud and I'm standing na one term. Kwa sababu ya nini? For too long tumesuffer kama industry ya wananchi, tumesuffer, hakuna development. Ndio maana wenyewe tumeamua Gen Z wa Matopeni Spring Valley Ward tusimame, tu inspire, tuamue kuchukua hii kiti ya MCA. Let me tell you, mimi ni wa one term. Ni one term. One term, si banduki, sitingishwi. Mimi ni wa one term. Kwa sababu ya nini? Rigathi Gachagua anatuambia ukweli. Nini kitu hamtaki kusikiza? Gachagua anatuambia ukweli. Ile kitu inaendelea kwa uchumi wetu wa Kenya, Gachagua anatuambia, lakini nyinyi wenyewe hamtaki kusikiza. Mimi ni one term strong. Mnanisikiza? Sema one term. Sema one term. Gachagua to the top. One term.
Asanteni sana. Kwa majina, mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio Raila Mifupa, Ruto damu. Mimi ndio diehard wa broad based government, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, nimesikia jamaa amekuja hapa aka mention vitu zenye Ruto amefanya, alafu mwingine amemfuata akaanza kudismiss. Mr. Speaker, kuna watu siwahi pea hii nafasi ya kwamba wana dismiss mambo za watu, Mr. Speaker, kwa sababu jamaa amemention vitu zenye Ruto amefanya, amehesabu mao viwanda, amehesabu uwanja za ball zenye Ruto amejenga, Talanta Hela inaonekana pale hata kwa TV. Before news, Talanta Hela ndio wa inaletwa. Hiyo jamaa hajawahi ona, na si makosa yake, Speaker. Umejua hii Kenya huwezi ambia mtu mambo ya uwanja ya ball na hajawahi cheza ball. Mtu mguu yake inakaa hivi, Speaker, atacheza ball aje, Speaker? Huyo ni mtu hawezi cheza ball. So ukimwambia mambo ya uwanja hiyo ni kama unamdanganya, Mr. Speaker. Huyo mtu inafaa umwambie bei ya unga iko aje. Hapo ndiye anaelewa vizuri, Mr. Speaker. Na hata kama ni bei ya unga, Mr. Speaker, oh, mimi sidhani kama Wakenya sasa wanafaa kulia bei ya unga, kwa sababu sasa naona wenye wanalia ati uchumi iko juu ni watu wenye waliweka Ruto kwa kiti wanatoka hapa juu, au watu wa koti kubwa. Na Spika, watu ukiwaangalia wanalia ati uchumi iko juu, na hao watu mi naona Ruto amewafavor kutuliko, kwa sababu hao watu ukiangalia, Mr. Speaker, hata sasa hivi ukiangalia bei ya vitu, kitu kama unga, hostel na kafagara, Wajaluo na Waluo ndo wanakula, na hiyo bado imesimama tu kwa 350. Lakini hii unga ya watu wa Mount Kenya, hii ya nguruwe, hii 95 bob, Mr. Speaker, hiyo inauzwa mpaka 85 ukibageni. Hii unga ya kupiga nayo ngozi ya ngoto, hiyo wanapiganga nayo kitu ambayo inaitwa ngozi ya ngoto, hiyo 95 ukibageni 85. Lakini sisi Wajaluo tunakula kafagara na hostel, hatulii bei ya unga, hatulii kwa sababu sisi tunafaa kulia bei ya vitu kubwa kubwa kama limousine na nini na nini, Mr. Speaker. Sasa hii, Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya wenye waliweka Ruto Sasa hii wanatuambia ati wanahangaika kwa hii serikali, ati sisi pia watu wa Nyanza tuwasaidie kulea ili tutoe Ruto. Hapana. Spika, si tulianza kuhangaika since 1992. Hao watu wenye wameweka Ruto wamehangaika tu kuanzia last year, Speaker. Na sisi pia tunawaambia, si wameanza kuhangaika last year, wacha kwanza wahangaike miaka 48, vile sisi pia tulihangaika miaka 48, ndio tukuje tuungane sasa tuweke mtu mzuri, Mr. Speaker. Sasa hii huwezi niambia ati mimi niwache ukabila na wewe hiyo ukabila yako nimekutoa kutoka chini mpaka juu, Mr. Speaker. Hujawahi pitia shida. Alafu mimi unaniambia niwache ukabila. Kama hii ukabila ninaweza fanya Mjaluo na Mluhya pia kuwe kwa uongozi na Mkisii, wacha mimi nikuwe mkabila, Mr. Speaker. Kwa sababu nasikia mtu anauliza hapa ati Ruto amefanya nini ati hii Kenya. Mr. Speaker, huyo ni mtu mwenye hajawahi enda hata nyumbani, Mr. Speaker. Saa hii kuenda nyumbani hata magari ni ngumu kufanya accident. Kwa sababu saa hii gari zimetengenezwa, gari imetengenezwa automatic yenye ikiwa kwa barabara, ikiwa unataka kugongana na ingine, gari na kuongelesha Kizungu. Maybe hao watu hawasikii, Mr. Speaker. Maybe hao watu wasikii. Ala, mtu anajiita ati mimi, mtu anajiita hapa Speaker ati yeye ndio sijui amesemaje, ambassador ya bunge la mwenye Kenya and abroad. Utaongea lugha gani na wazungu na hujui Kizungu, Mr. Speaker? Sasa ukitoka hapo ukienda nyumbani, gari ikitaka kugongana na ingine na kuongeleza Kizungu, "Excuse me sir, you are going to beat another car." Mr. Speaker. Unasikia? Kizungu safi, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Kizungu safi, Mr. Speaker. Lakini Mr. Speaker, hiyo Mr. Speaker, ati hiyo kizungu kubwa yote, ati hiyo kizungu kubwa yote Yesu Lawyer ski, Mr. Speaker. Mpaka mtu meno imetolewa hata juu kuita Ol Kalou, Mr. Speaker. Anaita vitu zake mbele ya watu hapa, Mr. Speaker. Hiyo ni kizungu kubwa yenye gari linaongea, Speaker. Barabara imetengenezwa imenyoroka, Mr. Speaker. Hata tunaweza cheza ball, Mr. Speaker. Lakini mtu bado asikii. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hao Wajaluo na Waluhya wenye wanaimbaga watu kwa hii bunge, siku moja kuja na Land Cruiser kama hujui, shika moja moja, unapeleka tu kwa affordable kwa 18th floor, wasimame tu kwa balcony, wafungie tu kwa balcony wiki moja, wasalimiane tu hivi, wakitoka hapo watakuwa naimba two term. Umejua Mr. Speaker, mtu anasema hapo one term na amezoea, amekuwa akiishi kwa nyumba ya mabati huku, nyumba yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivi. Sasa Speaker, ukitaka kutoa huo mtu kwa hiyo nyumba umpeleke kwa affordable, Mr. Speaker, ni kama unataka kutoa mwenda wazimu mwenye kwa takataka. Unataka kutoa hapo uende upeleke kwa Karen ati aanze kula pizza. Mr. Speaker, huyu mtu ukiweka na pizza wiki moja amekufa. Kwa sababu digestion system ya tumbo yake imezoea kula blada, vitu ngumu ngumu, Speaker. Sasa kuambia Yesu lawyer ati mambo ya affordable, Speaker, naye amezoea kuishi kwa nyumba ya mabati yenye akinyorosha mguu anasikia jirani anamgonga, jirani huku si kwako, rudi kwako, Speaker. Na unamwambia mambo ya affordable, nyumba yenye ni one bedroom, hiyo maneno hawezi sikia, Speaker. Sai Ruto amefanya kazi, na ukitaka kujua, mimi nataka kuambia Mjaluo na Mluhya hapa, Sai Ruto ametupea, si ndio minister of energy. Nyanza stima imeunganishwa mpaka ndani ya mahindi. Speaker, mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa, kama ulifanya course mbaya, ati ulifanya course ya business and marketing na baba yako hana biashara ya kumarket, rudi shule, somea kunini kazi ya electronic, ujue tu kuunganisha waya, kazi iko Siaya kwenu. Kama wewe unatoka Homa Bay na ulifanya sijui hotel management na baba yako mwenyewe anachunga ng'ombe nyumbani, hauna biashara ya kumanage. Mr. Speaker, rudi shule, jua kuhesabu pesa. Pesa iko Homa Bay, ukihesabia Mbadi 1 million unachukua 10,000 za tano, umefunga kazi. Sasa shida watu hapa pia hawaja.
Yes, swali moja kwa member akimalizia. Respond kwa swali alafu malizie.
Oh, sawa sawa.
Speaker, mimi niko na meno naweza ongea Kizungu. Yesu lawyer ndiye hawezi ongea Kizungu juu Kizungu inapita. Uliza.
Oh, Mr. Speaker, member on the floor amesema vizuri, President William Samoei Ruto amepeana kazi CS pale Nyanza. Stima iko mpaka kwa shamba. Mr. Speaker, Mbadi ambaye saa hii anatuambia pesa inalala Homa Bay. Leo hii ndio Mbadi amefanya appointment ya NIF of six members na hakuna Mtu wa Kunyanza hata mmoja. Sasa unataka kutuambia hizi kazi ni za kabila gani kama yeye mwenyewe hawezi shughulikia watu wao?
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna swali zingine siwezi jibu. Kwa sababu Speaker, mtu amevaa longi ya suti na amevaa na Reebok Speaker. Huyu ni mtu ajielewi. Speaker, mimi kinaweza sema hapa, kitu ninaweza sema hapa Speaker. Speaker, kitu nataka kusema hapa Speaker, nataka kujibu. Yes.
Najua
Yes.
swali yake iko best kwa kitu umesema.
Yes. Ndio nataka kujibu. Yeah, ndio nataka kujibu. Yeah, ndio nataka kujibu Mr. Speaker. Huwezi niambia niende tu kwa question direct kama mwenye atumia akili kama helmet. Lazima ni drive nini yangu polepole ndio nifike kwa agenda. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Yeye anasema ati Mbadi ameweka watu sijui Waluhya na kabila gani na kabila gani. Mkubwa yake ni nani? Mkubwa ya hiyo finance minister ni nani? Si ni Mbadi, ni kabila gani? Mimi nimesema hivi. Mimi nimesema hivi Mr. Speaker. Hata heri kila Mjaluo yote atolewe kwa doketi yake, lakini Mbadi abaki. Mimi inanifurahisha sana Speaker. Kama Jaluo ndio sahihi anahesabu ushuru ya Kikuyu. Inanifurahisha sana. Na Speaker, hii ndio mara ya kwanza Speaker, hii ndio mara ya kwanza. Hii ndio mara ya kwanza nikimalizia kukaa na Wakikuyu kwa bunge la mwananchi Speaker. Kitambo ulikuwa unafuata kwa bunge la mwananchi ulikuwa na Waluhya na Wajaluo wenye wamekosa mjengo na Wakisii. Saa hii unapata saa hii saa 9 mchana washaingia kwa bunge la mwananchi na nguo za DCP ndio hawa, mpaka mchana mrembo kama huyu. Unaona hawa Mr. Speaker.
Sawa, malizia Ken.
Mr. Speaker, oya, Mr. Madam, kidogo tu. Kidogo, order, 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 order.
Ken, Ken.
Wawatie. Yes.
Umechukua time mingi na watu watakuja.
Sawa.
Tafadhali. Very good.
Sawa.
Naitwa Titus Olo aka Pendra. Nataka kuongelea kwanza, acha ni rule out hii mambo ya Kindiki ndio huyu mtu aridhike. Siasa ya Kithure Kindiki, nyinyi watu ndio wale mnatuambia hapa viongozi wa serikali wamekuwa active sana kwa politics. Kindiki ameamua kufanya kazi yake, hataki kukuwa active kwa politics. Mbona unakuja hapa kutuambia kwamba ukienda huko nyumbani unaona Kindiki ako chini? Unataka kufanyie nini? Acha Kindiki afanye kazi. Kindiki anafanyia Wakenya kazi. Kindiki hataki kuwa active kwa politics. Mtaanza kusema hapa viongozi wa serikali wanafanya politics. Achana na Kindiki apumzike. Mada ya pili, nataka kuongelea zile vitu Rais William Samoei Ruto amefanya. Being a two-term brigade. Hapo kwa two-term tumefanya kazi. Rais Ruto akona kazi ya kuonyesha. Rais Ruto alipokuwa ana campaign alituambia kwa muhula wake wa kwanza atatujengea affordable housing. Na tumeona affordable housing kwa sura ya Kenya, kila pande ya Kenya, ukianzia Nyeri, Murang'a, Tharaka Nithi. Bwana.
Mr. Speaker, mimi nauliza memba, anasema ati wakati Ruto alikuwa na campaign aliwaahidi wa Kenya ama wewe. Na wewe ulipigia Raila Amolo Odinga, ulikuwa kwa ODM. Sasa saa hii unadanganya Wakenya ati Ruto aliwaahidi. Wacha uongo bwana.
Haya, asante, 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 asante. Napenda venye watu wa one term wamechanganyikiwa. Hii affordable housing kwa manifesto ya Azimio ilikuwa kwa manifesto ya Azimio. Implementation ndio ilikuwa tofauti, lakini Ruto nimerealize hata anaifanya kwa njia ambayo inafaa hata kuliko ile yenye ilikuwa kwa Azimio. Kwa hivyo nasema Ruto alisema na aliambia Wakenya atajenga affordable housing, na kwa sura ya Kenya affordable housing imejengwa kwa kila kona ya Kenya, ukianzia Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Nakuru, Nairobi, Mombasa, Siaya, Homa Bay, Migori, affordable housing ziko. Na hii ndio kitu inauma watu wa one term. Second, Ruto alisema atakuwa rais ambaye ataangalia sana mambo ya infrastructure. Infrastructure entails roads, buildings and others. And in terms of roads, tumeona barabara zinajengwa. Ukienda Northeastern, angalia venye barabara zinajengwa huko. Ukienda Mombasa, Barabara ya Dongo Kundu ameunganisha. Ameunganisha Mombasa na Kwale kupitia kwa bahari. Imekamilishwa. Unaona? Ukiangalia ukienda kule Nyanza kuna barabara za kuhesabu, siwezi hesabu zote sababu dakika ni chache. Stadiums. Ruto amejenga stadiums siwezi hesabu. Sasa hii ukienda Migori, stadium inajengwa. Raila Odinga Stadium ilikamilishwa. Ile ya Wajir imeisha. Kitui iko. Ruto alituambia ataimarisha mambo ya health. SHA inafanya haifanyi? Inafanya. Kwa wale ambao hawaendi hospitali ndio wanasema SHA haifanyi. Mtu anasema SHA haifanyi na hajawahi register. Anasema SHA haifanyi. Ruto alisema atahakikisha watu wanapata huduma ya swalisha. Yeah.
Swali moja kwa member. Ah, huyu ameshauliza. Ngoja Nyoni
Mr. Speaker, protect me from these goons.
Member wa one term ameuliza swali.
Yeah.
Mtu mwingine hata muuliza swali tena. Acha tu amalizie so that we save time. Tunataka kumuuliza huyu kila mtu maswali na hata tujaingia kwa member number 2. Member, proceed. Swali ni moja peke yake.
Being that I've exhausted you and all of you now wameridhika kwamba Ruto amefanya kazi. Acha nigusie hii mambo ya kama Ruto ataachia hao watu kiti. Ruto sasa hii Kenya venye unaangalia hii Kenya sasa hii. Hii Kenya inaweza ongozwa na nani kama si Ruto? Hao watu wenye wanataka power. Wanataka power wafanyie nini? Ruto amefanya kila kitu. Hao wenye wanataka kukuja, mtakuja kufanya nini? Kwanza wenye wanangojea hii power ni akina nani? Unataka kuniambia Sifuna? Sifuna anaweza kuongoza hii Kenya? Kama hapa Nairobi ndio hawezi ongoza. Kenya ataongoza vipi? Hii kitu mwenye anawezana naye bado tumemwambia warm, awam kidogo. Tutamwangalia hapo 2032. Na ile baraka ya Raila mimi ndio niliachiwa. Nitamwachia baadaye. Sasa hii bado tunaangalia Ruto amalize term yake. Ikifika 2032 tutaangalia huyo mwingine na hatutakwambia sahihi. Na ni James Aggrey Bob.